Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Hongera kwanza kwa kutinga hatua robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Asante ndugu yangu.
Mechi umeitazamaje na matokeo umeyapokeaje?
Mechi nimetazama vizuri na matokeo nimeyapokea vizuri.
Baada ya kufungwa goli la kwanza, kitu gani ambacho kilikujia kichwani baada ya kuona kwamba Bravos wanaongoza tena ni goli la mapema mapema kabisa?
Mimi baada ya kufungwa goli la kwanza, mimi kama mwana Simba ambaye naipenda Simba, naifuatilia Simba, nilijua kama tutarudisha goli.
Mlijua mtarudisha.
Maana sisi kupita kwenye nyakati ngumu tushapita sana. Na huwa tunashinda.
Sawa. Bwana, tuzungumzie performance ya timu kwa ujumla, umeionaje ndani ya dakika 90?
Timu imecheza vizuri. Cheza vizuri, wamejituma, wamepambana. Isipokuwa tu mistake ndogo ambayo imefanyika kwa mchezaji ndio kidogo ilitupa ugumu wa mechi.
Baada ya lile kosa la Che Malone na kusababisha goli, kitu wewe uliwaza nini?
Mimi nilichokiwaza baada ya ile kosa, nikaangalia kwanza baada ya dakika mbili, nikagundua pamoja na timu kuruhusu goli, timu haikupaniki, timu haikutoka kwenye mpangilio wa mwalimu, timu ilicheza kufuata maelekezo ya mwalimu mpaka timu imeenda mpaka imesajisha goli.
Unaiona wapi Simba sasa baada ya ushindi huu, baada ya sare hii ya leo, lakini pia kuelekea katika mchezo ujao dhidi ya Constantine jijini Dar es Salaam?
Simba naiona ikifika mbali, maana ni timu ambayo inaimarika kila kunako kucha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba performance ambayo Simba imeonyesha leo hii ni kubwa zaidi ya ile ambayo ilionyesha katika mchezo uliopita?
Kwa sababu tulikuwa ugenini, leo haikuwa na performance nzuri sana kama ile ya mechi iliyopita ugenini kutokana na timu na mpinzani wetu wa leo. Maana mpinzani wetu wa leo sio kama yule ambaye tulicheza naye round mechi iliyopita. Huyu wa leo kidogo mpira wake ni timu ambayo inacheza mpira mirefu. Ndio maana leo kidogo tulikuwa na ugumu.
Pointi 4 umeondoka nazo dhidi ya Bravos. Anakuja Constantine ambaye alikufunga sasa. Wewe unazungumza nini kuelekea katika mchezo huo?
Yule na mnyonga.
Mapema.
Yule Mwarabu. Ndugu yangu, sisi tuna allergy na Waarabu. Uwanja Mkapa. Tena mechi ya mwisho. Nishafuzu. Ndugu yangu.
Na yeye ameshafuzu.
Yaani na mnyonga. Mimi sasa nataka kuongoza kundi.
Kwa hiyo unachokitaka ni kuongoza kundi.
Kwa kishindo. Maana sisi tushazoea kuongoza kundi.
Mmeshazoea.
Tushazoea kuongoza kundi na kigogo wa Afrika.
Bwana, kikosi kile ambacho alianza nacho mwalimu leo hii hakikuwa na mabadiliko juu ya kutokana na kile kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Sfaxien kule nchini Tunisia. Baada ya hapo tukaona sabu za hapa na pale. Wewe unazungumziaje mabadiliko ya mwalimu ambayo alikuwa akiyafanya?
Mimi kwanza nilikuwa naangalia mpira na ndugu yangu nilimwambia hii timu kipindi cha pili watakavyorudi nataka kocha afanye mabadiliko. Amtoe kiungo mkabaji, amuingize Deborah Fernandez.
Akatoka Kagoma.
Ndio, na Kagoma ndo kiungo mkabaji. Kwa sababu unapokuwa ugenini alafu mpinzani wako anacheza mpira, anakaa nyuma ya mpira, haina haja tena kubaki na kiungo mkabaji. Nitakiwa ujilipue, uweke kiungo mshambuliaji ili upush. Na kweli tumepushi, tumepata goli.
Kwenda mbele. Ukapata goli.
Pata goli.
Ateba, zungumzia kiwango cha Ateba. Mechi iliyopita alitoa assist, leo amefunga na amewasumbua sana watu wa Angola. Kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na performance yake siku ya leo?
Mimi kinachomshauri Ateba, hasa benchi la ufundi itakiwa msaidie. Kuna pamoja na kufunga ila ana mistake ndogo ndogo. Unajua forward kama forward asilimia kubwa inatakiwa aishi kwenye box. Ila kuna muda kama vile anakaa off position.
Anakaa off position. Kitu gani ambacho anapaswa kuongeza sasa?
Inatakiwa ongeza makini kwenye eneo la mpinzani. Kama goli aliyofunga. Na Isa aligundua makosa yake. Ndio maana hata cross iliyopigwa na Shomari Kapombe angalia alichokifanya. Kile sasa ndio inatakiwa afanye kila siku.
Afanye kila siku. Nafasi ikipatikana anafanya.
Inatakiwa afanye vile kila siku. Maana forward sisi, forward siku zote huaga anadaiwa magoli. Usipofunga ndugu yangu inakuwa tabu kidogo.
Nilikusikia unalalamika kuhusiana na kiwango cha Che Malone. Unazungumziaje kiwango chake kwenye mechi hizi ambazo amecheza za kombe la shirikisho?
Bwana Che Malone sijui kwanza kakakumbwa na nini. Maana ni beki ambaye tulikuwa tunamtegemea, beki mzuri, beki bora. Ila hizi mechi za hivi karibuni anafanya mistake ambazo zinaigharimu timu. Ukiangalia kama mechi ya leo ili imekuwa kosa la tatu. Kosa lile lile. Mimi tu ningeomba tu benchi la ufundi wamsaidie.
Lakini makosa ni sehemu ya mchezo.
Sawa, hatukatai. Unajua naye ni binadamu, lakini ndugu yangu hata wewe mwandishi kufanya kosa siku ya kwanza sio kosa.
Na yeye ni binadamu.
Ukirudia tena ni Kosa. Ukirudia tena kosa ni kosa zaidi. Sasa yule inatakiwa wamuelekeze vizuri.
Huwa inakataa, si unaona pale kama anatoa pasi lakini imekuwa fupi haijafika.
Ndio maana nakwambia kwanza kwenye mpira hakuna sehemu hatari kama eneo la beki.
La beki.
Yaani kwenye mpira sehemu ambayo ni mbaya ni eneo la beki na goalkeeper. Maana ukifanya mistake tu, yaani bora kose forward.
Tayari.
Sio yeye beki wala goalkeeper. Sasa yeye anakuwa ni mtu wa mwisho. Alafu anatoa back pass. Pasi fupi, wapinzani wanaipitia wana score goli. Na ujue kwenye mpira unapofungwa goli kila kitu kinaharibikia hapo hapo.
Lakini kama wana Simba bado mnaendelea kumsupport kwa sababu yule ni mchezaji wenu, mnatakiwa mpe nguvu, mtie moyo.
Tunamsupport na tunampenda. Ila tunaomba tu ajirekebishe.
Na mnampenda. Ajirekebishe.
Ajirekebishe tu.
Haitatokea tena kwenye hatua zinazofuata sasa.
Tunamuombea isitokee tena. Maana huenda na yeye ni binadamu waga hafanyi, lakini anajikuta tu imetokea. Tunamuombea.
Una lipi la kuambia sasa wana Simba ambao wanajiandaa kuipokea timu yao kutokea Terminal 3 kutokea kule nchini Angola? Unawaambia nini wana Simba?
Kwa wana Simba cha kuambia ni kile kile tu. Umeona, tuendeleze umoja, mshikamano, tuipende timu. Kwa baadhi ambao watapata nafasi ya kwenda kuwapokea pale Terminal 3 waende pale, ila wengine ambao watapata nafasi tuzidi kuombea dua. Ila tu cha kusisitiza mechi ya mwisho
Ya Constantine.
kama kwenda uwanjani kwa wingi. Ule uwanja tunagawa watu 60,000. Yani tuingie mpaka watu 60,000, wengine wabaki nje.
Au wakaangalizia uwanja wa Uhuru.
Ikiwezekana waingie mle ukaangalie.
Uwanja wa Uhuru.
Maana sisi
Mnaanza kuhamasishana sasa.
mimi nishaanza kwenye nani kwenye mtandao wangu, ukipita kwenye nani yangu nishaanza kuhamasisha.
Mnaitana mwende mkaujaze uwanja mkamuue Mwarabu.
Yani sisi ni tamaduni ndugu yangu. Tunaitana, umeona, tunaenda uwanjani pale, kwanza mechi itakuwa haina pressure, mechi kwenda kumnyoa Mwarabu, yani yeye tunamchinja.
Hebu zungumza kwa dakika moja, zungumzia Simba chini ya Fadlu Davids, mabadiliko ambayo umeyaona, lakini pia walipofunga goli, waliposawazisha, nilimwona akikumbatiana kwa hisia sana na kocha msaidizi Suleiman Matola. Hebu izungumzie Simba ya Fadlu Davids ndani ya hizi mechi ambazo amecheza kwenye ligi kuu pamoja na kwenye michuano ya kimataifa.
Simba Fadlu ni nzuri. Alafu kiangalia ninachompenda kwanza yule kocha ni mtu ambaye ameweka umoja kwenye timu. Alafu mpaka sasa star wa timu ni mfumo wake.
Kwamba mfumo wake ndio star wa timu.
Ndio star wa timu.
Hakuna mchezaji star pale.
Ndio maana unapoona akiamua anampanga Chasambi, anampanga Mpanzu, Okejepha, Debora, Ngoma, na huoni tofauti ya uchezaji. Hicho tu ninachompongeza, amejaribu kumaintain Simba haina star. Star wa Simba ni mfumo wake mwenyewe kocha Fadlu Davids.
Fadlu Davids. Fadlu bwana ana rekodi ya kufika mpaka hatua ya fainali akiwa na kikosi cha Orlando Pirates, alikuwa kocha msaidizi. Ule msimu ambao waliitoa Simba katika hatua ya robo fainali, wao walifika mpaka fainali. Kwa maana hiyo tutarajia labda uzoefu ambao aliupata akiwa na Orlando Pirates utaisaidia Simba kuweza kufika hatua za mbele zaidi ya robo fainali.
Hata sisi tunatamani iwe hivyo, tufike mbele, ikiwezekana tuna kombe tuchukue kabisa. Maana hata marehemu rais aliyetangulia mbele za haki alisema anatarajia timu moja ya Tanzania ichukue kombe la Afrika. Na wakati anazungumza hilo neno, tukio ambalo alifanya azungumze ilikuwa ni tukio la Simba. Na hisi chini ya Fadlu tunaweza tukachukua hilo kombe.
Si mlisema mnajenga timu?
Tunajenga timu, lakini timu pamoja na kujenga timu tushaona mwalimu anafanya kazi yake. Unajua sisi kwanza tulitegemea kwamba tunajenga timu mwaka huu, alafu mwakani ndio tuchukue vikombe. Ila sasa tunaona tunajenga timu na vikombe vinatutaka.
Na vikombe vinawataka.
Hata sana sisi tumeshawishika sasa.
Na nyinyi mmekuwa na tamaa sasa na vikombe.
Tumeshaona tayari. Mwalimu anafanya kazi nzuri. Umeona viongozi wa Simba wanafanya kazi nzuri, wachezaji wanafanya kazi nzuri. Ukiona sasa hivi Simba inacheza uwanjani mule, huoni mchezaji ambaye ni abiria.
Wote wanakimbia.
Wote wanakimbia wanacheza mpira. Na ninachopenda hawatoki kwenye mfumo wa mwalimu. Mpaka mwenyewe ameamua kubadilisha mfumo wa mwalimu. Hivi ndugu yangu wewe, mtu kama Elia Mpanzu anatoka, anaingia Chasambi. Kama ingekuwa kama zamani, sisi bado tungeshikilia moyo.
Mngesema mwalimu aingie kwenye mfumo wa Mpanzu.
Yuko kocha tena mambo gani? Lakini ukiangalia hakuna tofauti mkubwa sana kati ya Mpanzu na Chasambi. Kwa sababu wanaishi kwenye mfumo wa kocha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana mwalimu.